Zaidi ya watu 30 wanadaiwa kupata majeraha mbalimbali kutokana na mzozo wa mpaka uliosababisha ghasia kuzuka upya katika maeneo ya Nkararo na Enkoisan huko Kilgoris, kaunti ya Narok. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Crispin Otieno, licha ya kwamba hakuna aliyepoteza maisha yake, waathiriwa wanalaumu serikali pamoja na viongozi kwa kuzembea kutuliza hali mpakani.
Licha ya juhudi za serikali kuweza kuleta amani katika mipaka ya Enosaen na Nkararo, mashambulizi makali yalishuhudiwa hiyo jana na kuwaacha wenyeji wa jamii ya Uasin Gishu pamoja na ile ya Siria wakiwa na majeraha mabaya ya mishale. Katika hospitali hii ya misheni ya Christamarian mjini Kisii, hivi ndivyo hali ilivyo. Beatrice Sabato ni afisa mkuu msimamizi akielezea idadi ya majeruhi walioletwa hapa.
When we had 10 patients who had different injuries, and the three had serious injuries. One at the chest, another at the forehead, and the other one was also at the abdomen.
Vijana hawa wakinusurika kifo kwa tundu la sindano. Lakini nini haswa kilichojiri?
Kwamba watu walikuja hadi kwa maboma za watu kuvuka ule mpaka wenye kabisa ulidemarketiwa na serikali, wakaja ndani kabisa zaidi ya kilomita 2 kwa maboma za watu kabisa. Ndio sasa hapo ikabidi wa upande mwingine wakajitokeza kwenda kudefend.
Ombi langu kuu ni kwa viongozi wetu, serikali wetu, tunaomba amani.
Kuna hizi clans ndio nimesema kwamba kuna Uasin Gishu, kuna Siria, kuna Moitane, kuna Purko, hizo nyumba. Na walikuwa wanasema kiini ni hiyo shamba. Lakini kuna mpaka ilikuwa iliwekwa kitambo miaka 60. So hiyo mpaka ndio ilikuja ikawa demarcated, isemekana kwamba nyinyi mtafikia hapa kuelekea huko, nyinyi mtafikia hapa kuelekea hapa. Na baada hiyo mpaka kutolewa juzi, the last 2 weeks, kulikuwa ukawa na utulivu kidogo. Lakini sasa jinsi vita imerejea, tumeshindwa kuelewa imetokana na nini.
Licha ya vita kushamiri kwa takriban saa 2, wenyeji hawa wanazidi kuwalaumu maafisa wa usalama kwa kuzembea kazini, kwani hiyo jana hawakuwaona maafisa wakituliza hali.
Na kitu ya ajabu jana ni kwamba hatukuona askari almost all day. Na swali langu ni kwamba kazi ya polisi ni gani? Kazi ya polisi ni kulinda usalama, na wamearifiwa vizuri. So mnapoachia watu wapigane, watu waumie, na nyinyi serikali ndiyo custodian ya kulinda maisha na mali ya watu, namna gani?
Hapo awali naibu kamishna maeneo ya Kilgoris Hassan Nur aliweza kutoa hakikisho kwamba wanaochangia vita mipakani wataweza kukabiliwa.
Hii changamoto imekuwa tangu kutoka mwaka wa 1989. Kumekuwa na vita hapa, watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya hii mzozano ya boundary kati ya jamii mbili.
Naam, huku zaidi ya watu 10 wakiwa wamelazwa katika hospitali hii ya Christamarian wakiwa na majeraha mabaya ya mishale. Wito unazidi kutolewa kwa viongozi wa kaunti ya Narok kuhakikisha kwamba usalama umeweza kurejea katika maeneo ya mipakani. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.